Shalom, shalom, shalom watu wa Mungu, ninawakaribisha kwenye maombi haya maalum ya kuiombea siku ya leo. Na siku ya leo ya Alhamis ni maombi maalum kwa ajili ya kuikabidhi siku ya leo ya Alhamisi mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo ninakukaribisha mtu wa Mungu, na tafadhali maombi haya unaweza ukayashare na kuwatumia watu wengine ambao utaona kwamba yanaweza yakawasaidia. Lengo letu ni kuanza siku na Bwana, kuimiliki na kuitawala siku hii kwa maombi, kuhakikisha kwamba Mungu anakuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Uso wa Bwana unatutangulia, neema yake inatutangulia, na kuhakikisha kwamba tunamkabidhi Bwana njia zetu zote na ratiba zetu tulizo nazo siku ya leo. Nataka nikuombee mtu wa Mungu, ili siku hii ya leo iwe ni siku ya tofauti, iwe ni siku ya baraka, iwe ni siku ya neema, iwe ni siku ambayo kuna milango mikubwa ya baraka inayokwenda inafunguka mbele yako. Amini tu kwamba maombi haya yanaweza kuibadilisha siku ya leo. Maombi haya yanaweza kugeuza siku ya leo, badala ya kuwa ni siku ya hasara ikawa ni siku ya faida kwenye maisha yako. Maombi haya yanaweza kubadilisha siku ya leo, badala ya kuwa siku ya kukataliwa ikawa ni siku ambayo unakubalika na kuwa mtu mwenye heshima kabisa mbele za watu. Maombi haya ya siku ya leo yanaweza kugeuza kabisa siku ya leo. Kama ilikuwa ina mabaya yamekusudiwa kwa ajili yako, hayo mabaya yakageuzwa kuwa ni mema. Lakini maombi haya yanaweza kubatilisha kabisa ajali ambazo adui alikuwa amekusudia kwa ajili yako siku ya leo, na ukawa ni mtu wa amani. Maombi haya yanaweza kubadilisha huzuni, vilio na macheko, vilio ambavyo adui alikusudia uwe navyo siku ya leo, Mungu anaweza kuvigeuza vilio vyako ukawa ni mtu wa furaha na amani badala ya mtu wa kulia. Zaburi ya 5 ule mstari wa 3, maandiko yanaweka wazi kabisa. Daudi alisema ya kwamba kila siku asubuhi Bwana utaisikia dua yangu na utaisikia sauti yangu. Nataka twende mbele za Mungu, mtu wa Mungu, kuomba pamoja. Omba pamoja nami, omba pamoja nami, kaa katika hali ya maombi, na unaweza ukaomba pamoja nami na amini ya kwamba Mungu anakutendea. Tuombe. Baba, katika jina la mwana mpendwa Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, asante kwa ajili ya damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uwezo iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu, iliyomwagika msalabani kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiliza. Nami Mungu ninashuka mikononi mwako, nashuka madhabahuni pako Jehova, nikiomba toba, nikiomba rehema, nikiomba msamaha, nikiomba huruma zako e Bwana kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya msikilizaji anayenisikiliza mahali popote pale alipo, akiwa baba, akiwa mama, akiwa mlezi, akiwa yeyote yule ambaye ananisikiliza, ninaomba toba na rehema kwa ajili yake Mungu wetu, ukaturehemu na kututakasa Mfalme, ukatuhuishe kwa damu yako ya thamani, ukatuhuishe kwa damu yako yenye nguvu, ukatuhuishe kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu, katika jina la Yesu Kristo. Ndipo Mungu tunakuja mbele zako asubuhi ya leo tukikushukuru, tukikuinua siku hii ya leo e Bwana, ya kwamba umetulinda usiku kucha, umetutunza Bwana, umetuhifadhi na umetuepusha na hatari na mabaya mengi ya yule mwovu adui. Na tunakushukuru kipekee sana ya kwamba umetupa tena nafasi na neema ya kuiona siku ya leo ya Alhamisi. Umetupa neema ya kuiona, nasi Mungu tunaipokea Alhamisi hii kwa furaha, tunaipokea kwa amani, tunaipokea kwa ushindi, tunaipokea kwa matumaini makubwa, tukiamini ya kwamba Mungu uliyetupa siku ya leo, uliyetupa kuiona siku hii ya leo, una mema mengi uliyokusudia kwa ajili yetu watoto wako, una mengi ambayo umekusudia kwa ajili ya watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaileta Alhamisi kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunaitakasa Alhamisi hii, ninaitakasa siku ya leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Kila aina ya uharibifu wowote ambao adui amekusudia kwa ajili yetu, kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiliza mahali popote ambapo adui alikusudia mabaya kwa ajili yako, hayo mabaya yanasambaratishwa, hayo mabaya yanaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Popote ambapo kuna uharibifu adui alikuwa amekusudia, ikiwa ni ajali ambazo adui alikuwa amezikusudia, ninasambaratisha kila aina ya roho ya ajali ambayo adui alikusudia kwa ajili yetu siku ya leo ya Alhamisi. Ninakwenda kinyume na kila roho za ajali na kila roho za uharibifu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninanyamazisha ajali zote za kipepo, ajali zote za kichawi ambazo adui amezikusudia kwa ajili yetu siku ya leo, kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiliza, katika jina la Yesu Kristo ninakataa kila roho ya uharibifu.
Roho ambayo ni kinyume na kusudi lako, kila roho za hasara, tunafunga kila hasara ambazo adui amekusudia kwa ajili yetu siku ya leo. Hasara zote ambazo adui amezikusudia tunakwenda kinyume nazo na tunazikataa kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Neema yako Bwana, uweza wako na nguvu zako Mfalme amani, ukajidhihirishe katika maisha yetu, ukajidhihirishe Mfalme, ukajidhihirishe Mungu ulio hai. Nami Bwana ninaifunika Alhamisi kwa damu ya Yesu, ninaichovya kwenye madhabahu ya damu ya Yesu, ninaichovya kwenye damu ya Yesu Alhamisi ya leo, nikitangaza katika jina la Yesu ya kwamba mabaya yote, hila zote za mwovu adui ambazo alikusudia kwa ajili yangu, ambazo alikusudia kwa ajili ya msikilizaji anayenisikiliza, hayo mabaya na hizo hila za adui hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Malengo hayo maovu hayatafanikiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mabaya yoyote ambayo yalikusudiwa yanasambaratishwa, yanaharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alhamisi Bwana tunaikabidhi kwako, iwe ni Alhamisi njema Baba. Magonjwa ambayo adui amekusudia ya kwamba kuna magonjwa, kuna mashambulizi yatakayoachilia, kuna maroho ya kulipiza visasi ambayo adui anataka kuyalipizia Baba, katika jina la Yesu ninakataa kila roho za visasi, ninakataa kila roho za magonjwa, ninakataa kila hasara, ninakataa kila kudhulumiwa, ninakataa kila roho ya chuma ulete kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwenye Alhamisi ya leo Bwana ninatangaza iwe ni Alhamisi njema, iwe ni Alhamisi ya baraka, iwe ni Alhamisi ya neema, iwe ni Alhamisi ambayo unaachilia baraka na milango yako inakenda Bwana, unaachilia baraka na neema. Iwe ni Alhamisi ambayo Mungu uliye hai tutauona wema wako na fadhili zako, tutaona kibali chako, tutaona neema yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaifunika Alhamisi hii, ninaifunika kwa damu ya Yesu. Iwe ni Alhamisi njema, iwe ni Alhamisi njema, iwe ni Alhamisi njema kwako, iwe ni Alhamisi ya baraka kwako, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Ninatangaza Alhamisi ya leo iwe ni Alhamisi ya faida. Ninatangaza Alhamisi ya leo iwe ni Alhamisi ya kufungua milango mikubwa ya baraka. Alhamisi ya leo ninaamuru katika jina la Yesu ya kwamba ni Alhamisi ambayo Mungu unafungua milango, ni Alhamisi ambayo unafanya mambo makubwa, unafanya mambo ya ajabu kabisa. Ni Alhamisi ambayo historia mpya inakwenda kuandikwa kwa watu ambao wanasikia. Ni Alhamisi ambayo milango mikubwa ya baraka, milango mikubwa ya neema inaenda kufunguka sasa. Nami Mungu ninafungua kila milango ya baraka, kila milango ya neema ambayo imefichwa kwenye siku ya leo, ninaifungua kuanzia leo, ninaifungua kuanzia sasa. Kila roho ya uharibifu, kila roho ya uharibifu, milango iliyofungwa ninaamuru ifunguliwe, neema iliyoshikiliwa ninaamuru iachiliwe. Kila roho ya uharibifu haitakuwa na nafasi, haitakuwa na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaifunika siku ya leo, tunaifunika kwa damu ya Yesu pamoja na masaa yake na dakika zote. Jehova, tunaitakasa Alhamisi ya leo, tunaifunika Alhamisi ya leo, tunaitakasa kwa damu ya Yesu, tunaifunika kwa damu ya Yesu, tunaifunika kwa damu ya Yesu. Malengo na mipango yote ambayo Mungu umekusudia kuitenda Jehova, katika jina la Yesu Kristo, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema Bwana, achilia hiyo neema Jehova, achilia hiyo neema Mfalme ya kutustawisha, ya kutufanikisha, wachilia hiyo neema Jehova, wachilia mambo makubwa yakatendeke katika maisha yetu Bwana. Siku ya leo ya Alhamisi ninaifunika, ninaitabiria, ninaitangaza, ninatangaza ya kwamba Alhamisi hii milango mikubwa ya baraka inafunguka kwa ajili yetu. Ninatangaza ya kwamba Alhamisi hii milango ya neema inaachiliwa. Ninatangaza ya kwamba Alhamisi hii mema mengi na baraka nyingi zinaachiliwa kwa ajili yetu, zinaachiliwa kwa ajili ya familia zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafunga mabaya na uharibifu wote Baba, naachilia neema, naachilia kibali, naachilia nguvu, naachilia uwezo, naachilia mafuta yako, naachilia kibali chako, naachilia neema yako katika siku ya leo Bwana. Siku ya Alhamisi ninaifunika kwa neema, ninaifunika kwa kibali, ninaifunika kwa damu ya Yesu, ninaifunika Alhamisi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, asante kwa ajili ya safari mbalimbali ambazo watoto wako wanazo, wanasafiri kuelekea maeneo mbalimbali, wanatoka mahali fulani kwenda mahali pengine Bwana. Wengine wanatoka mkoa mmoja wanaenda mkoa mwingine. Siku hii ya Alhamisi ninafunika safari zote, ninafunika safari za majini, ninafunika safari za kwenye treni, ninafunika safari za ardhini, safari zote Bwana, safari za daladala, safari za magari ya abiria ninazifunika kwa damu ya Yesu. Safari binafsi ninazifunika kwa damu ya Yesu. Mahali popote ambapo adui ameachilia, amekusudia kuachilia uharibifu, hatafanikiwa, hatafanikiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo. Ingilia kati Bwana na nguvu zako na uwezo wako, ingilia kati.
Bwana, uwapiganie watoto wako, uwapiganie watoto wako siku ya leo ya Alhamisi Bwana, milango mikubwa ya baraka, milango mikubwa ya neema, milango mikubwa ya kibali, milango mikubwa ya ushindi na ifunguke kwetu sasa, ifunguke kwa ajili yetu, ifunguke saa hii, ifunguke kwa damu ya Yesu, ifunguke kwa jina la Yesu. Milango ya baraka na neema, milango ya kibali, milango ya ushindi, ninaamuru ifunguke, ninaamuru iachiliwe, ninaamuru iachiliwe, ninaamuru iachiliwe. Achilia milango ya baraka, achilia milango ya neema, achilia baraka zako, achilia kibali chako, achilia uwezo wako, achilia nguvu zako, achilia rehema zako, achilia Bwana, utusaidie, utusaidie Alhamisi ya leo, utupiganie Alhamisi ya leo, utuonekanie Alhamisi ya leo, utusaidie Bwana Yesu, utusaidie Mungu uliye hai, utusaidie Alhamisi ya leo, utusaidie Baba milele, ukadhirishe uwezo wako, ukadhirishe ukuu wako, ukadhirishe neema yako, ukadhirishe kibali chako, ukadhirishe uwezo wako, ukadhirishe neema yako, ukadhirishe nguvu zako, ukadhirishe kibali chako, ukadhirishe uwezo wako, ukadhirishe uwezo wako. Siku ya leo ya Alhamisi Bwana, tunaitakasa, tunaitakasa kila milango iliyozuiliwa, kila milango ya baraka ambayo adui ameishikilia. Ninaamuru leo Alhamisi iachiliwe, milango ya baraka iachiliwe, milango ya neema iachiliwe. Asiwepo mtu ambaye Bwana anasikia maombi haya atakayebaki bila kufunguliwa milango ya baraka leo. Baba, tufungulie milango. Ninatangaza milango Mungu, ninatangaza milango ya baraka, ninaamuru ifunguke, ninaamuru ifunguke kwa ajili ya watu wako. Ninafungua milango ya baraka kwa kila mmoja anayenisikia. Ninafungua milango ya neema, ninafungua milango ya kibali, ninafungua milango ya baraka, ninaachilia mambo makubwa, ninatengenezwa, ninaamuru mambo makubwa yazaliwe, mambo makubwa, ishara kubwa Baba, katika jina la Yesu. Katika siku ya Alhamisi Bwana, ninatangaza baraka kwa watu mbalimbali ambao wana vikao makazini, wana ratiba mbalimbali kwenye ofisi zao. Ninafunika ofisi hiyo, ninafunika hizo biashara, ninafunika hiyo maduka, ninafunika biashara mbalimbali ambazo watoto wako wanafanya, wengine wanafanya kilimo. Ninafunika hizo biashara zote, ninafunika biashara ya shamba, ninafunika biashara ya kufuga. Yule mwenye shamba Bwana, ninamfunika kwa damu ya Yesu. Yule anayefuga Bwana, ninamfunika kwa damu ya Yesu. Yule mwenye duka Bwana, tunamfunika kwa damu ya Yesu. Iwe biashara ya faida, asiwepo ambaye atalia hasara, asiwepo ambaye atafanya biashara ya hasara. Ingilia kati Bwana. Wako watu ambao watakutana vikao mbalimbali na watu siku ya leo, ninafunika vikao vyote kwa damu ya thamani, viwe vikao vya amani, viwe vikao vya ushindi, viwe vikao vya baraka, viwe vikao ambavyo Bwana wewe unatenda kabisa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dhihirisha uwezo na ukuu wako na nguvu zako Bwana. Achilia neema, achilia nguvu, achilia uwezo, wigo wa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa ambao wanatusikia Bwana, wagonjwa walioko siku ya Alhamisi, ninaachilia uponyaji kwao, ninaachilia neema kwao, ninaachilia kibali cha uponyaji, ninaachilia neema ya uponyaji, ninaachilia nguvu za uponyaji, ninaachilia kibali, ninaachilia neema, ninaachilia uwezo, ninaachilia uwezo, ninaachilia neema, ninaachilia neema, neema yako Bwana, uwezo wako Bwana, nguvu zako Bwana. Jidhihirishe Jehova, dhihirisha ukuu wako, dhihirisha neema yako ikitupigania leo, ikitupigania leo, leo hii Alhamisi Bwana, tuone baraka zako, tuone kibali chako, tuone nguvu zako leo hii Jehova Shama, dhihirisha ukuu wako, dhihirisha neema yako leo hii Jehova Shama, leo hii Mungu uliye hai, tenda mambo makubwa, tenda mambo ya kihistoria katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Acha uwezo na nguvu yako ishughulike Bwana, ingilia kati mfalme, ingilia kati na uwezo na nguvu na kibali, ingilia kati Jehova, ingilia kati mfalme. Alhamisi hii Bwana tunaifunika kwa damu ya Yesu, tunaifunika kwa jina la Yesu, iwe ile Alhamisi ya baraka, iwe Alhamisi ya neema, iwe Alhamisi ya kibali, iwe Alhamisi ya ushindi, iwe Alhamisi ya milango mikubwa ya baraka kufunguka, iwe ni Alhamisi ambayo neema yako Bwana, neema kubwa inaachiliwa, inaachiliwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kibali chako, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante Jehova Shama. Asante mfalme amani, wako wasio na kazi ambao wanatusikia sasa, Baba wasaidie wapate kazi, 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 wasaidie Jehova, wasaidie Mungu aliye hai, wasaidie mfalme amani. Dhihirisha uwezo wako, dhihirisha ukuu wako, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha neema yako, dhihirisha uwezo wako, dhihirisha kibali chako katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Jehova, ingilia kati mfalme, ingilia kati Baba, ingilia Alhamisi ya leo, iwe Alhamisi ya tofauti, iwe Alhamisi ambayo milango mikubwa ya baraka, milango ya neema inaachiliwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa Alhamisi hii, ninaibariki kwa damu ya Yesu, ninaibariki kwa jina la Yesu. Iwe Alhamisi ambayo Baba utatenda makubwa, iwe Alhamisi ambayo utatenda mambo makuu, mambo makuu na ya ajabu. Ukamwite Mungu Bwana, ukamwite Mungu pia katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, hebu litie jina la Bwana, mwite Mungu afunike siku ya leo, mwambie Mungu onekana, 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 jidhihirishe, jidhihirishe, jidhihirishe katika siku hii ya leo. Mwambie Mungu ajidhihirishe kwako, ajidhihirishe kwako, akutendee muujiza, akutendee muujiza. Siku ya leo haitaisha, haitaisha bila kutendewa muujiza, haitaisha tu, haitaisha tu bila Mungu kukutendea. Acha Mungu akutendee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, asante kwa uaminifu wako na kibali na neema yako e Bwana, ambao anaiachilia kwetu Alhamisi. Alhamisi imefunikwa kwa damu ya Yesu. Alhamisi imebeba kustawi, imebeba mafanikio, imebeba baraka nyingi kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya watoto wetu. Baba, tubariki na kutuinua na ukatufanikishe Jehova. Alhamisi iwe ni ya baraka kwetu na kwa watoto wetu sasa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki kwa maombi haya. Amini kuna kitu ambacho Mungu amefanya, na tafadhali ni kuombe kama hujajiunga kwenye grupu letu la maombi, grupu letu la kuombea form 4 sasa hivi, na kupa namba ya simu, katume ujumbe wapo, katume ujumbe hapo ya kwamba tukuunge kwenye grupu maalum ambalo lina lengo la kuwaombea watoto wetu, nasi tutakuweka namba hiyo ni 0752966389, 0752966389 ama 0718511417, 0718511417. Mungu akubariki na Mungu akuinue, na kutakia Alhamisi ya baraka, na kutakia Alhamisi ya neema, na kutakia Alhamisi ya kibali, Alhamisi yenye ushindi na iwe juu yako sasa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Mungu akubariki. Unaposikia maombi haya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia. Tafadhali usiache kusubscribe hapo, na Mungu atakubariki na kuinua. Amen.